Siku kama ya leo, yani tarehe 28 ya mwezi Januari, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kuwasaidia wagonjwa wenye maradhi ya ukoma. Siku hii ilipewa jina hilo na Lou Cervero ambaye ni raia wa Ufaransa yapata nusu karne iliyopita. Wakati huo inaelezwa kuwa dunia ilikuwa na watu takriban milioni 15 waliokuwa wakisumbuliwa na maradhi hayo. Kufuatia hali hiyo, basi shirika la afya duniani WHO liliainisha tarehe 28 Januari kuwa ni siku ya kimataifa ya kupambana na ugonjwa huo wa ukoma, na inaelezwa kuwa tangu alipoanza mapambano dhidi ya ugonjwa huo wa ukoma, basi waathiriwa wa maradhi hayo wameendelea kupungua na kufikia hadi watu milioni 2. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo, ugonjwa huo wa ukoma bado haujatokomezwa kikamilifu katika baadhi ya nchi duniani. Lakini bila shaka unaweza kujiuliza, ukoma huu ni nini? Unaupataje na ni zipi dalili? Leo katika historia nitakukumbusha. Ukoma ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na vimelea ambavyo huathiri ngozi na mishipa ya fahamu. Na pia ugonjwa huu wa ukoma unaenezwa kwa njia ya hewa, huku chanzo cha maambukizi haya kikitokana na mgonjwa ambaye amepata ukoma na ambaye hajaanza matibabu. Hivyo ni rahisi kuambukiza wengine kwa kupumua au kupiga chafya, basi vimelea vyake husambaa hewani na kupelekea maambukizi kwa wengine. Kuna dalili mbili za ukoma ambazo zimekuwa zikisumbua mno jamii. Moja ni ukoma hafifu, yani PB, ambapo hapa aina hii huwa na vimelea vichache na inaelezwa kuwa mara nyingi huwapata watu wenye kinga kubwa dhidi ya ugonjwa huo. Lakini aina ya pili ni ile ya ukoma mkali ambayo hii huwapata hasa watu wenye kinga ndogo dhidi ya ugonjwa huo. Nataka nikukumbushe dalili ambazo zinaweza kukuashiria kuwa nawe ni miongoni mwa watu ambao wamepata maambukizi ya ugonjwa huu wa ukoma. Dalili ya awali ni pamoja na baka au mabaka yasiyo na hisia na yenye rangi ya shaba, na mara nyingi hutokea sehemu yoyote mwilini. Na pia baka au mabaka yake yanaweza kuwa bapa au yaliyovimba, hayawashi wala hayaumi, lakini yanakosa hisia ya mguso. Kuvimba au kuuma kwa mishipa ya fahamu ya mikono, uso na miguu, na pengine mshipa mkubwa wa fahamu wa shingo. Lakini dalili kamili ni pamoja na zile za kuwepo kwa dalili zote za awali: kuvimba vinundu kwenye masikio na sehemu nyingine za mwili, kuwepo kwa vidonda visivyouma katika sehemu za mikono na miguuni, kushindwa kufumba jicho au macho, kuishiwa nguvu kwa misuli na kukakamaa kwa viganja vya mikono na miguu. Hata pia kuvimba mwili kukiambatana na homa kali, kupoteza kwa baadhi ya viungo vya mwili kama vile vidole vya mikono na miguuni, lakini pia wakati mwingine hata kupata upofu. Dalili hizi zote zinaashiria kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa ugonjwa huo wa ukoma. Basi mara unapoona dalili hizi, unashauriwa haraka sana ufike katika kituo cha afya kilichopo karibu nawe kwa ajili ya uchunguzi zaidi pamoja na matibabu. Siku kama ya leo tarehe 28 Januari, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kuwasaidia wagonjwa wenye maradhi ya ukoma. Siku hii ilipewa jina hilo na Lou Cervero ambaye ni raia wa Ufaransa yapata nusu karne iliyopita.